Kuna maisha fulani hivi ya uswazi, uswahilini kweli kweli, ambayo tunakutana nayo kila siku, ila director Salum Majage aliamua kuandika story na kudirect kwenye Kombolela kuweza kutuonesha maisha halisi ya mtaani. Wako watu ambao wanaishi maisha kama haya, zipo sample za watu wengi sana, kuna maisha ambayo wanakutana nayo, ila kuna malezi fulani hivi ambapo wazazi wanakuja kushtuka tayari it's too late. Sasa itakuwaje? Ipo kwa sababu yako. Tunataka kujua haya maisha yapo, na kama yapo yamekukuta, kama yamekukuta hatua gani ambayo uliamua kuichukua? Tunajua kuna hatua ambazo uliona okay, let me do this, nifanye hivi kuhakikisha na prevent kitu fulani hivi kisiweze kutokea. Hii ni saitakuaje? Mimi naitwa Dash Clever the Believer. Always unaponiona nimesimama mbele ya kamera, unajua kipi ambacho namaanisha. Time ni ya director anakuja kutuambia story yake hasa ilikuwa inalenga nini, na ingekuwa ni yeye amevaa ule uhalisia angefanyaje.
Wewe kukaa muda wote chooni ndo nini? Bibie, wewe ukoje? Uone kama wewe mswaki wangu?
Una wazimu wewe. Ah, mswaki wako nikaga dirishani. Mbona mswaki kama huu? Mswaki wako shoga yangu mpya. Mswaki wangu mimi naikaga dirishani na kila mtu anasema kitu kwa mswaki wake upo.
Eti eh.
Eh.
Mwanzoni mimi mswaki wangu nilikuwa naweka kwenye kopo la blue.
Kwa hiyo
Mamako kaja kalichukua nimemwachia. Sasa hivi naona wewe nimenunua mswaki juzi tu, wewe umeuchukua wa kwako huo.
hivi naomba usinipandishie. Hivi kwanza nikuulize swali bibi wewe, kwa mfano nitumie mswaki wako kwa mdomo gani uliokuwa nao unatema uturi? Tena naomba unikome, umenisikia? Unikome.
Naomba mswaki wangu.
Hebu niache huko. Toka.
Jamani, kulikoni?
Bibi atakuumiza,
Niache mimi
Vipi
atakuumiza.
utaweza.
Masha? Tatizo nini?
Hebu thubutu yako chefu.
Wewe nini? Nini?
Muulize mwanao.
Mama, bibi akachukua mswaki wangu. Namwambia hapa aleta mdomo mdomo.
Mdomo mdomo
He?
Nitakumaliza usinijibishe.
kumaliza mwenyewe. Sikia mdogo nikwambie.
Hebu.
Sipendi nikwambie mama mdogo. Unaona mswaki wangu ulivyo?
Eh.
Kwangu mwekundu. Wako mwekundu. Mimi kwangu naikaga dirishani. Kila mtu anasema kitu kwa mswaki wake. Hata kama kaka sikayataka mwenyewe.
Wewe nakwambia gani kuhusu miswaki? Eh? Nimekwambia miswaki weka alama. Ng'ata kwa mbele au unguza. Wote utapata balaa wewe. Hey! Hujui watu wanavyoishi humu ndani.
Wewe hilo balaa alipate wapi? Hilo balaa alipate wapi?
Kuhusu nini? Kwani hujui unavyoishi?
Alipate wapi? Kwa usafi gani mliokuwa nao
Hujui unavyoishi?
Vijana.
mchevu nini?
Haujielewi au?
Onyo, toka.
Mjeelewe nini? Wewe ndio
Nakuuliza hujielewi unavyoishi?
Sura anafanya hilo. Hebu kwa mama yangu.
Wa vipi?
Tamthilia ya Kombolela ni tamthilia ya mazingira yetu sisi wa Tanzania. Story inazungumzia kulikuwa na nyumba moja ya mmiliki au kiongozi wa nyumba hiyo anaitwa Mzee Kikala. Alikuwa anaishi na mke wake na watoto wake watano kama sijakosea, ambao walikuwa wakubwa of course. Lakini hawa watoto nao wamezaa watoto kwenye ile nyumba na wanaishi humo humo. Sasa kwa kifupi, series inazungumzia aina ya vitimbi vya hawa watoto na baba yao na nyumba ya Kombolela kiujumla vinavyotokea pale. Kuna karakta tofauti, mfano huyu Mzee Kikala mwenyewe amekuwa kama ni mzee mcha Mungu, lakini mwenye maovu yake aliyofanya miaka ya nyuma.
Ni hivi, mama pale kaja kuniambia kwamba ni kweli kwamba ana wasiwasi sana juu ya Hamadi. Amejaribu kumpigia simu hapatikani, na mimi kadhalika nimefanya hivyo, hapatikani.
Bibi Kikala au mama mke wa Mzee Kikala naye alikuwepo kama mwanamke ambaye anapambana kuifanya familia yake isimame, angali watoto wamepotoka kidogo kwenye maadili ya mazuri ya kitabia, na pia watoto kidogo wana rabsha rabsha nyingi, lakini huyu mama tunamuona amesimama, hasa yupo kwenye familia ya kimaskini na watoto ambao wamezibuka kiakili, lakini anasimama kama mama na kufanya watoto wanyoke, ingawa haikuwa rahisi. Na pia tuna watoto tofauti, mfano kama Kobisi Kikala
Wewe chunga ulimi wako, chunga ulimi wako. Unaona sasa unakuwa mrefu, unaingiza puani, si ndio?
Jamani.
ambaye ni mtoto wa kwanza, tukimuona ni Mission Town, lakini ukimwangalia ni tapeli tu, lakini anajifanya ni mganga, lakini sio mganga, lakini yupo kwenye nyumba hiyo hiyo, naye ana mtoto wake wa kiume ambaye yuko kwenye nyumba hiyo hiyo. Kuna karakta nyingine inaitwa Mwadawa ambaye pia ni dada mkubwa, naye yupo humo humo na ana mtoto wake yupo humo humo ambaye amecheza kama Bistar.
Mama we hautoshi, ulishamaliza nguvu zako kutulea sisi. Umenielewa mama? Sio wajukuu tena, tunatakiwa tuwalee watoto wetu sisi wenyewe.
Basi mwanangu, basi Chiku, basi eh?
Mama.
Taya, mdogo wako anaendeleaje?
Huyo hana Jua mwanangu, mimi nilimtuma huyo.
Ngoja nikamwone.
We, Chiku, mama, eh? Hebu tulia mwanangu. Wahaka wa nini? Eh? Uko juu Kondo yupo.
Mama, mimi sijali hilo kuhusu Kondo. Siwezi kukaa hapa mama, napakatia mikono yangu aliyekuwa mwanangu sijui anaendeleaje.
Pia kuna Siwa ambaye yeye ndo kichaa familia, muda wote ni mkorofi, mtu wa kuchochea ugomvi, mtu wa gubu, naye ana mtoto mkubwa anaitwa Mashavu yuko ndani ya nyumba.
We Masha.
Mama, sitaki kuzungumza na yoyote humu ndani. Naombeni mniache tafadhali, sitaki.
He? Sasa hutaki kuzungumza na wote kivipi na kati umeng'ong'osoka uso? Utuelezee mwenzetu yalokusibu yapi tujue nini tatizo. Wewe
Nimepigana
umepigana? Eh?
na mke wa Mkusu.
He? Mwanangu. Kwa hiyo fumanizi.
Dada, unampayukia nani sasa? Eh? Sasa unapayuka ili wewe mtu mzima ovyo?
We koma wewe, usinipangie vya kuzungumza mimi.
Haya basi chukua spika utangaze.
Muda huo sina. Mwanao anavimbwanga kibao, nani asijua hapa mtaani au mundani? Uchafu tu.
Ah, wewe msafi unaivunda kwenye nyumba mzee Kikala.
Lakini pia kuna Tukaya ambaye ni dada, ni mtoto wa nne ambaye ni kahaba, anafanya kazi ya ukahaba naye yupo kwenye nyumba. Lakini yupo Hamadi wa mwisho ambaye yeye kidogo ndo anaokoa familia, ni dereva wa Kirikuu. Kwa hiyo familia pale inapokwama, ni dereva wa Kirikuu. Kwa hiyo familia inapokwama, yeye ndo huwa anainua familia ile ijue inafanyaje, kama kuna tatizo inafanyaje. Kwa hiyo Kombolela ni aina ya nyumba ambayo tunaziona nyingi mtaani zinatokea, na vituko vya Uswahilini, jinsi mambo mengi yanavyotokea Uswahilini kiujumla ni aina ya maisha ya Mtanzania wa kawaida ambapo yanaonekana. Ndio maana series ya Kombolela ilikuwa series bora na watu wengi waliipenda kwa sababu ilikuwa ikiakisi mazingira yetu ya Kitanzania ya mimi na wewe na vituko ambavyo vinatokea Uswahilini. Cha kwanza, unajua jambo lolote linalotokea kwa sasa lina msingi wake nyuma. Kwa hiyo kwa stage ambayo ilikuwepo kwenye nyumba ya Mzee Kikala ilikuwa ni ngumu zaidi kuinyosha nyumba kwa sababu misingi ya malezi ya watoto tangu nyuma inaonekana haikuwa mizuri. Kwa hiyo huyu mzee alikuwa anajaribu kuiweka nyumba vizuri, lakini haikuwa rahisi. Kwa hiyo mimi kikubwa cha kumshauri, ningemshauri kwamba cha kwanza akubaliane na hali kwamba wa aina watoto waliokuwa nao iko vile, na lakini cha pili angeiuza nyumba mapema yeye mwenyewe. Angeiuza, angempa kila mmoja mtoto wake mtaji, angeenda hata kujenga shamba huko ili wao nao pia wapate akili. Au angeiuza tu nyumba kimya kimya, akirudi kesho akuta watu wanaibomoa. Yote ni ushauri tu, yeah.
Mama! Mama! Mama!
Nini? Jamani.
Jamani, nini mwadawa? Eh?
Nini?
Kobisi, kama unakuja na watu ajabu ajabu, bora utuambie bwana, unakuja nao kimya kimya kwa sababu gani mjitu ajabu ajabu namna hii? Mtakuja kutuua.
Jamani. Mimi mchana kote nilimtambulisha kwamba mimi yule rafiki yangu anaitwa Mang'ombe, au sasa niko naye hapa leo. Sasa ni kitu gani ambacho ni kigeni? Sasa kuna kitu
Nenda zako huko, ulimtambulisha nani? Wewe ulimtambulisha.
watu wanajua.
Mimi natoka nje. Mimi natoka nje kumjua yule mtu wako ajabu ajabu.
Mimi.
Ya Rabbi, mguu umevunjika ya Rabbi.
Hebu na wewe acha kututia wasiwasi.
Director Majage amemaliza kile ambacho tulikuwa tunajiuliza, ilikuwaje mpaka akaweza kucreate kitu kama hiki? Ilikuwaje mpaka maisha uhalisia tukaweza kuoneshwa kwenye series hii hapa ya Kombolela? Time ni ya kwako wewe ambao sasa hivi unatutazama, uweze kutuambia unahisi maisha kama haya mtaani hapo au yalikukuta, na endapo ingekuwa ni wewe umecheza kama yule main character yule mzee, kipi ambacho ungekifanya kwenye maisha ya kileo? Tunaileta hii story alafu tunakuja kuidiscuss. Inafikia muda kwamba kuna wazazi kwenye malezi, kuna mambo ambayo wanayafanya ndivyo sivyo kama ilivyokuwa kwenye Kombolela. Nikupe time na wewe kutoa ushauri kama ambavyo wadau wanakwenda kutoa maoni huko ambapo tunakwenda sasa hivi. Lakini kama umekosa time, drop comment yako kupitia Instagram account ya Dash Clever pia hapo chini uniambie kile ambacho tunakwenda kukidiscuss mtaani kwako kipo, kimetokea ama kama vipi. Ukiona mic ya site itakuwaje, unaweza kuja kusogea, unaweza kudrop comment yako moja kwa moja ukaweza kuonekana. Keep watching.
Kuna vitu wazazi wetu wanaweza wakatuambia tukaviona kama sivyo, tukaona kama vile wanatubana, lakini vinatufunza, kwa sababu end of the day tukirudi katika maisha ya mtaani pale tukae imeonekana ni kama msichana ambaye ameachwa radhi na mama yake, kwa sababu hakushuhudia ugonjwa wake wala hakushuhudia umauti wake. Hivyo lakini pia nimempenda sana Siwa. Siwa ni dada ambaye ameishi maisha ya uswahilini sana, yani maisha ya unyumbani sana, na kumpenda sana mtoto wake. Lakini kumpenda kwake mtoto wake amemtumia kama chambo cha kuendesha maisha yake, kwamba yule binti atoke aende kwa mwanamume, akipata pesa wanakuja wanatumia. Lakini pia Siwa alibenzi sana katika masuala ya ushirikina. Mwisho wa siku ndo vile anaenda kumfanyia fiti na mdogo wake ili asiolewe, ubaya unamrudia yeye mwenyewe na kuwa chizi. Kwa hiyo pale nimejifunza katika maisha ya undugu tupendane, kwa sababu kilichomfanya vile ni chuki. Chuki sio nzuri, mwisho wa siku ndo vile akaangukia katika ukichaa, mwenzie akaenda katika maisha mazuri, ndo kama vile tulivyoambiwa Kombolela kabutua, kasaidia familia yake, lakini hana alichokipata. Mimi nawaambia tu wakae, watulie, wajali familia zao, waonyeshe maisha ya imani, wawe na imani ya kweli, lakini sio imani huku wanaficha yale maovu yao. Kwa maisha aloishi mzee Kikala ni kama vile mtu ambaye alificha maovu yake.
Mr. Mkusu mpaka leo unajua hajanipigia simu.
Mwanangu, mbona unakata tamaa? Dawa yenyewe inatakiwa uwe na imani. Weka imani, atapiga tu simu. Mambo yote tuliofanya yale asipige simu. Simu itapigwa. Yaani kuwa na amani mwanangu.
Hivi wewe sio unajielewa kweli wewe? Ili sekeseke lote lililotokea hapa unaliona dogo kabisa. Yaani ushtuki, hata wasiwasi una. Ndio kwanza umekaa unaongea na mwanao kuhusu mganga kweli?
Sasa kwa tufanyeje? Tufanyeje? Si ndio yanayotuhusu? Haya yananihusu mimi? Kuna mtu mambo haya aliyoyazua yamezuzuka yanamhusu mwenyewe. Kwa hiyo tusikae na mwanangu tukalisema mambo yetu kisa nini? Bibi, hebu nipishe.
Kudanga sio kazi. Kazi ni kujishughulisha. Mtoto wa kike inabidi ile katika maisha ujishughulishe. Kazi zipo nyingi, unabidi utafute kazi za kufanya, sio kudanga tu, kwa sababu kudanga kuna athari nyingi sana, yanaweza akakukuta majanga ya hapa na pale ya tofauti tofauti. Kutokana unaweza ukadanga siku labda ukakuta uko na mazingira tofauti yakakuadhirisha. Katika udangaji kuna athari nyingi, kama vile unaweza ukaenda katika kudanga, unaweza ukakutana na mwanamume wewe ukamwamini, ukatoka naye, usimjue mwenzako malengo yake na nia yake kwako, wewe ukajua tu unaenda kudanga naye na atakupa chochote kitu, kumbe unavotoka naye kule akawa na nia tofauti na wewe, ndio akakukuta matatizo. Ndio hawa madada zetu wengine tunasikia wanakufa nini kwenye magesti, wengine tunasikia wanakufa kwenye majumba tofauti kutokana na nini? Kumwamini mtu, kwa sababu katika udangaji unakutana na mtu from nowhere, huwezi kumjua huyo mtu yupo vipi na wewe au yupo vipi, ana nia gani kwako. Wewe unachukulia wewe unachokiwaza wewe ni pesa, kumbe hujui yule mtu kwako anaweza akakutajia kweli hela ya kueleweka kabisa. Bwana, mimi ukienda nakupa kiasi hiki, na anakutajia kiasi kikubwa kabisa, ili wewe upagawe kwamba uone kwamba nikienda kwa huyu mtu mimi napata pesa ya kutosha. Kumbe mwenzako anavyokutajia hela ile ili wewe uwe mwepesi kwenda kwake. Sasa unapoenda ndo nakutana na majanga tofauti tofauti, ndo kama hayo vifo vinavyowakuta madada zetu nini, si unajua ndo ipo hivyo. Malezi yanaonekana mimi makubwa. Unaweza ukakuta kwenye familia baba, mama, mama akawa mlevi, baba naye akawa mlevi, kiasi kwamba mpaka wakashindwa kuicontrol familia yao. Kwa sababu baba atapokuwa mlevi, mama atapokuwa mlevi, usitegemee kwamba kile kizazi kitapata wa kukiongoza, kwa sababu wa kukiongoza kizazi Ni baba na mama katika familia. Sasa baba anapokuwa mlevi, mama anapokuwa mlevi, watoto ndio wanapokuwa wanafikia stage mpaka wanakuwa wengine wauni, wengine wasela, ndo kama hivi mwisho wa siku unasikia watoto wengine wanakuwa mapanyarodi, unasikia wezi tu wanaiba kutokana nini? Malezi jinsi wanavyolelewa. Mimi hicho kiukweli kinaniuma. Katika familia, mimi napenda katika familia baba awe na msimamo. Ujue baba anapokuwa mlevi, mama anapokuwa mlevi, yule mtoto hawezi pale akajifundisha kitu cha maana zaidi. Mtoto wenyewe atakopona na kitu ambacho yani atakachowaza yeye ni uuni tu.
Oh, yani nyota ya mwanangu jamani iking'ara inaongeza maadui, kila mtu make anaiona. Na bado taumia sana.
Hey, hiyo nyota ya pogu na pwaguzi. Hivi lini aso huyu mwanao Mashavu akafanya jambo likafanikiwa? Lini?
Mama, hem twende nje basi mamangu. Twende nje mama.
Kwani haya mafanikio nafikiri uyaoni? Mafanikio unaona sana. Visenti nini unamuona mwanangu siku hizi kabadilika eh? Na bado mtaumia sana roho.
Kwa sababu baba atapokuwa mlevi, mama atapokuwa mlevi, mtoto naye atawaza, ah, baba mlevi, mama mlevi, na mimi ngoja nivute sigara, ngoja nivute bange. Ushanielewa? Kwa hiyo hapo nakopo yani katika familia ndo zinakuwa zinaharibika kidesign hiyo. Mimi hicho kitu kwa kikweli kinanikera.
Mimi nilikuwa naongea bwana kwa kuhusu wazee wetu wa Uswazi hawa mtaani, jinsi wanavyoishi na sisi jinsi tunavyoishi watoto zao. Umeona? Kama leo hii yani kuna wazee wengine ambao sisi wenyewe tunavyoishi nao, wanavyolea watoto zao, jinsi tunavyoona na wenyewe wanavyoishi wazazi wao. Ya unaona kabisa kwa huyu mtoto, yani akifikia umri fulani, stage fulani, lazima atabadilika tu tabia zake. Mtoto unakuta darasa la 4 la 3 anabadilika na anaingia kwa ufanya wizi, mara kampola mtu simu, mara kafanya hivi. Unatokea kipengele gani? Kwa wazazi wake na familia yake, kwamba malezi hakuna. Na sana kwa ile pale si picha nzuri kwa watu wengine. Leo hii mimi hapa nikitoka hapa nikisema nipite maeneo ya Mikocheni kwa mfano, ni Mikocheni, Msasani, Posta, Oysterbay, hivi hivi nilivyo, yani nivae hata nivae vipi, nitembee tunaonekana mimi mwenyewe panya. Umeona, kwa kutoka na mazingira kule na mazingira ya huku tunavyoishi sisi Uswahilini tofauti tofauti. Afu wazee wetu wenyewe tulikuwa tunaishi nao toka kitambo na hadi sasa hivi, wengine wazee wetu wamekufa, wengine wazima. Mungu anabariki, anasaidia. Ila kwa hao wazazi wao walikuwa wazima. Sisi wengine ndo kama hivyo wazee wetu wapo, lakini sio kusema ile waliokuwepo usema wanatustendia labda mazingira fulani fulani, hakuna. Kwa sababu kama mimi hapa jinsi nilivyo kama hivi, kwa mzazi wangu kusema mimi anistende mazingira fulani mazingira fulani ni wachache sana. Ila kwa mtu kama mimi hapa kwa kazi yangu yenyewe boda boda, unakuta bibi mkubwa ndo vile wewe kazi yako boda boda, mimi namwangalia mwingine. Kwa hiyo mimi tayari nishakuachana naye. Nishaachana naye. Sasa unakuta umeachana mimi, umeachana mimi kwenye mazingira gani au umeniwekea formula gani ya mimi kimaisha ya kuishi? Umeona bwana? Inabidi wewe mwenyewe mzazi sasa pia inabidi uskuti uangalie huyu mwanangu mimi kwa nasema hapa mwisho anaendesha boda boda. Je, navyomwambia afanye mazingira yake ya kujitafutia yeye kama yeye. Je, ndo kama hivi sasa anakutana na matatizo kama haya. Leo mimi nikipakia hata abiria nikienda hapo sijui Oysterbay nikishusha abiria tu nakuta nikikamatwa tu. Kesi napoa pale mimi upanya road. Kwa sababu gani? Nimekamatwa, nimeulizwa unakaa wapi? Bwana mimi nimetoka maeneo ya Manzese. Natoka Tandale. Tandale huku umekuja kufuata nini? Mimi nimeleta abiria, lakini akiniangalia mazingira yangu jinsi nilivyo, anaona huu panya, umeona. Sasa ile pale inakuwa inaleta picha gani kwa watoto wengine ambao wapo kama hivi mtaani kwetu, ambao mimi mwenyewe wadogo zangu nikikaa nikiwaangalia naona kabisa kwamba mimi kaka yao na mazingira haya. Je, wao je wadogo zetu wanakuwa wanaishi vipi kama wazazi wao wenyewe wanawakataa kama hivi? Mzazi leo unakuta anauza gongo.
Kumbe kweli.
Nini wifi, kwani kuna nini?
Kuna nini hicho unachokifanya hiki? Kiko sawa hiki unachokiona wewe hiki? Kiko sawa hiki?
Wifi, kuna tatizo gani? Sijaelewa. Yaani kuna nini mpaka umekuja hapa?
Uoni kuna shida? Kuwaleta marafiki zako kukaa kwenye kitanda cha kakaangu unaona hakuna shida? Wifi, kweli unawachukua marafiki zako wanakaa kwenye kitanda unacholala wewe na mumeo. Hii haki kweli?
Wifi, hao wageni wamekuja kwa ajili ya kuja kumuona mtoto. Alafu hapo nje bado jua ni kali sana, hakuna kivuli, nitaweka wapi zaidi ya kuingiza hapa ndani?
Kwa hiyo wanakuja kumuona mtoto hivyo wanadevela kwenye kitanda hichi cha mumeo. Wewe umefundwa kweli kwenu? Kweli hii haki wanadevela tu. Sasa kama kuna kitu hamkijui nye mabinti, na wewe unamuita mkweo, Mzee Kikala hapendi kabisa kuingiziwa pombe humu kwenye nyumba yake.
Wewe ndio unaruhusu wenzio makahaba wenzio wakimboka waingize pombe humu ndani, si ndio? Unatuingiza vitu haramu sisi.
Wadada vipi?
Siulizwi vipi mimi kwenye hii nyumba?
Mtizame kwanza na ile gauni lake kama fuko la mashine. Hivi marafiki zangu jamani, kweli karne hii kuna mtu anavaa nguo kama hizo kweli jamani? Kweli nguo hizo karne hii tuliopo? Mwanja, huyu wifi yako vipi?
Umeipenda? Wewe namuuliza vipi ananijua vizuri, wewe ndio unijui vizuri. Sikiliza nikwambie. Iwe fuko la mashine, iwe fuko la pua lako au la macho yako, ninachokupeni mimi ni dakika hizi mbili. Tokeni nje.
Tumekuelewa, tunatoka dada.
Ndo mtoke.
Ndiyo, tunatoka.
Maana naona tu unavyonijazia makahaba wa kimboka hapa.
Matusi ya nini dada? Si tumesema tunatoka.
Kelele wewe. Sasa nyinyi kama hamnijui, huyu kahaba mwenzenu mimi ananijua. Kwa zawadi gani kwanza mlioleta?
Yaani kwa Uswahilini cha kwanza sali kubwa ilokuwepo kwa watoto wa kike hadi kwa watoto wa kiume. Watoto wa kike wengi, yani ukiangalia leo hii wengi watoto wa Uswahilini wanaingia kwenye uchura. Kikipita Kigoma, nguo nje nje, watu wanavua, wanatembea, wanafanya wanavyotaka, watoto wadogo tu ambao hata mwenyewe ukimwangalia kwanza uamini mtoto kama yule anacheza babani anavua nguo. Ukija kwa mtoto kama mimi hapa kwa lika la kiume mbaya wadogo wadogo, ndo nakuta mwingine naye sasa akishamuona yule wala anapita na Kigoma anacheza vile. Yule mtoto unakuta naye kujizuia hawezi, naye anaanza usela. Siku ya siku anamshika mkono mara hivi mara vile, ndo unakuta mazingira yale pale anatokea anaingiliana. Kwa hiyo unakuta ni asali za Uswahilini huku zipo nyingi sana, changamoto nyingi mjomba. Kwamba wazazi waangalie sana watoto, wazazi ndo watuchunge sana sisi na wazazi ndo wachunge sana watoto. Yaani kama mtoto anatoka shule akirudi kama tusheni kama chuo, yani iwe hivi. Lakini mtoto akitoka shule leo hii saa 4 saa 5 akirudi tu mtaani anaanza kutembea. Mara kaingia bondeni, mara kaenda na masela, mara kaondoka na watoto wake zake hawa. Sasa ile inakuwa ni ndo pale kwenye tayari mwenyewe ushaanza kumtafutia picha mbaya, ambapo mtoto katoka shule mapema saa 5, saa 5 hiyo anarudi kutoka shule akinywa chai nyumbani, akitoka tu umuulizi chochote. Mtoto akivaa nguo zake akiondoka kaondoka, hamna tusheni, hamna chuo. Sasa ile tayari wewe tayari tu pale kwenye ushamtafutia yule tayari ni maisha mabovu, hata kama anaenda shule lakini akirudi tayari ushamtafutia picha mbovu ambayo wewe mwenyewe akifika tu nyumbani, mimi anajua nikibadilisha nguo tu hapa mimi bondeni. Kwa hiyo inakuwa tayari pia ushamwekea mazingira mabovu wewe mwenyewe mtoto wako. Kwa hiyo mimi nachoomba ni kwa wazazi kwa Uswahilini hadi sehemu nyingine wawachunge sana watoto zao kwa mazingira yapo. Kama mtoto anatoka shule akirudi shule tusheni au chuo, umeona kama kanisani, yani iwe hivyo. Wasiwaachie sana ile kuachia kama wanavyoachia si wengine, si wengine ndo kama hivi boda boda, leo umepata kesho umekosa.
Nimewaiteni hapa ili tuweze kuzungumza kitu kabla hamjatawanyika kwenda kwenye mihangaiko yenu.
Baba, kwani kuna nini?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Maana tumeamshwa asubuhi asubuhi basi kugongewa milango ea ea.
Au mama anaumwa baba? Maana mama sijamuona leo toka asubuhi.
Siwa, nyamaza. Hivi kuna asubuhi gani nyingine ambayo mimi nimeamuru mwamshwe?
Kwani mimi nimeongea kipi kibaya jamani baba? Eh? Mama kweli hapa haonekani. Mama yuko wapi hapa?
Mama ameenda sokoni. Situmsikilize nini baba anaongea.
Afu wewe naomba pumu tena unikome na kuona leo. Hey.
Basi Siwa, hebu nyamazeni kwanza. Tumsikilize baba anataka kusema nini.
Damoda sio hivyo, huyu toka asubuhi. Kisa mtoto wake nimemwambia afue. Shuka lile ndio imemuuma roho. Kwa hiyo ana kinyongo na mimi. Hapo anapopatika roho inamuuma sana. Sasa kwa taarifa yako, mtalala ukumbini na godoro.
Siwa.
Siwataki kitandani kwangu.
Siwa, nyamaza. Au ni hivi wewe ukweje mtoto wewe? Naongea na mimi, naongea mimi huku na wewe. Mambo gani haya? Nyinyi watoto mtanipasua kichwa mimi hapa.
Ule mda wa wadau umemalizika na kile kitu ambacho walikuwa wanakidiscuss moja kwa moja umekisikia, watu wametoa maoni. Na kitu ambacho nilikuwa nimekuwa excited ni kuona yule mdada ambaye amesema kwamba da, mimi nilikuta sijui na malama na manini, umeona eh? Kumbe maisha kama haya yapo. Na watu wanatoa ushauri vile vile, wengine wanakuambia do, ingekuwa mimi ni yule mzee ningefanya hivi. Huyu anakuambia mimi ningefanya hivi. Wewe ungefanyaje?
Situation kama hii ikikukuta, kama wewe ni mzazi ama kama ni mtoto ambaye unaona kabisa mzazi wangu yuko 1 2 3, I think kuna yale ambayo kwenye akili yako unafikiria moja kwa moja. Unaweza kuja kucomment moja kwa moja kupitia Instagram ya Dash Clever pale, lakini usisahau kama umemiss kipindi, YouTube ipo kwa sababu yako. Unaweza kwenda kutazama pale ukajua kabisa kwamba okay, kumbe watu walisema hivi eh? Kumbe situation kama hii ikinikuta natakiwa nifanye hivi na hivi eh? Malezi ya kileo yana ugumu sana. Tunakaa kwenye familia ambazo wengi sana tuna maisha magumu. Mara nyingi sana wazazi wanajisahau sana kwenye malezi. Kuna mambo ambayo yanatokea, inawezekana kama nilivyokuambia, hali duni inasababisha kila kitu, lakini una uwezo kuwa strong. Wako watu ambao wana maisha magumu zaidi, lakini malezi yaliyowasaidia kufika pale walipo. Wako watu ambao leo hiyo kaa na kuwa prouded kwamba bwana, mimi mzazi wangu ni kila kitu, alihakikisha na nitengeneza kwenye zile njia ambazo nilikuwa nataka kupita na sasa hivi napita mule mule. Special thanks to you wewe ambao ulichukua time yako kaa na sisi, nikwambie tu asante sana. Na nyuma ya kamera siku zote anakaa mtu mbaya, nyoka anayetema moto, Dragon himself, Said Nyamgunda all the way from Kitu Chetu Entertainment amehakikisha hii setup nzima inakaa sawa. Idu Fonsi, see you bro. Mimi naitwa Dash Clever. Tukutane kipindi kijacho.